Bwana asifiwe wapendwa. Basi na tuombe tunapopokea neno letu la siku ya leo, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 10. Mwenyezi Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu ikapate kibali mbele zako na mbele za wanao wanaotutazama na kufuatilia mambo haya, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Somo letu la leo linatoka katika Luka mlango wa 17 kuanzia mstari ule wa 5 hadi wa 10, ambapo mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unifunike, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi nitakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Basi wapendwa watazamaji, mahali popote pale mnapofuatilia neno hili la leo, linatufunza ya kwamba tuwe na imani, tena tuwe na upole ama unyenyekevu. Katika neno hili ama katika muktadha huu tunaona kwamba wanafunzi wa Yesu, kwa nini wanamwambia Yesu awaongeze imani? Kwa sababu waliona maneno magumu ambayo Yesu aliyazungumzia kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 4, ambapo Yesu anawaelekeza akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye anayaleta. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mojawapo wa wadogo. Sasa Yesu alikuwa akiwaonya wanafunzi wake kwamba wasitajwe katika hali ya kukwaza wengine. Maanake kuna hatari ya makwazo ambayo tunaambiwa hayana budi kuja, lakini yasiletwe na sisi. Sasa katika mstari wa 5 hadi wa 10 tunaona ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba kama wangekuwa na imani hata kama ni ndogo kama chembe ya haradali, wangeweza kuhamisha mkuyu na mkuyu ungeweza kuwatii. Leo hii katika pointi yetu ya kwanza, Bwana anatufundisha tuwe na imani hata kama ni imani ndogo, lakini inafanya mambo makubwa. Mfano mmoja ambao inasemekana mama mmoja alikuwa na imani kubwa ambaye alikuwa hana chochote usiku, lakini hakutaka kuambia wanafunzi wake ama watoto wake kwamba hakuna chakula. Akawaambia ya kwamba akatengeneza chakula na akatengeneza sio chakula, lakini akaweka mawe kwa chungu, na watoto wakaona hii chakula haivi, waende walale. Na huyu mama alipoona watoto wake wameenda kulala wakiwa na matumaini ya kwamba asubuhi hiyo chakula usiku wangeikula, lakini mama alipoenda kulala naye akamwomba Mungu wake. Ilipofika asubuhi, kapita mtu pale mmoja ambaye alikuwa amepotea njia, lakini kumbe Mungu alisababisha. Kumbe wapendwa, mambo mengine yanatokea kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na yule mtu alipoonyeshwa njia na huyu mama, akamwachia mama chakula cha kutosha. Alikuwa na gari, akaacha box ya kutosha ambayo ilikuwa na maziwa, ilikuwa na chakula ya kutosha, kilo 5 za mchele, maziwa ya kumaliza wiki mwezi mzima, yale ya packet na vitu vingine. Mpaka mama ikabidi, kwa sababu alikuwa ameamka mapema, aamushe watoto wake wamsaidie kubeba box lile. Nazungumzia mambo ya imani. Tuwe na imani kama mama huyo ambaye alipata ya kwamba Mungu alimtetea na watoto wakashangaa, asubuhi wakala vitu ambavyo karibuni hawajavila. Bwana anatuambia leo tuwe na imani. Lakini jambo la pili, Bwana anatuambia tuwe na unyenyekevu. Yesu alionyesha mfano huu, hata kama alikuwa ni Yesu Mungu, lakini akawaosha wanafunzi wake miguu, akawanawisha miguu. Leo hii pia na sisi Mungu atusaidie, haijalishi cheo ulicho nacho ama cheo nilicho nacho, tuweke vyeo chini tukafanye kazi ile ambayo tumepaswa kufanya. Lakini la tatu, tufanye kazi ya Mungu pasipo kutarajia. Yaani tufanye kazi ya Mungu, tuseme kwamba nafanya Mungu anifanyie hili, lakini hata kama Mungu hatanifanyia nisimame na yeye. Meshach, Shadrach na Abednego Walivyokuwa wanaambiwa wanaingizwa katika moto, wakasema hata kama Mungu hatatutetea, basi sisi tutasimama na yeye, na Mungu akawatetea. Tunapofanya kazi ya Mungu tusiweke matarajio yetu mbele, tuweke huduma mbele, na mwishowe Mungu atatutetea. Nataka nikwambie wewe ambaye umejitolea kwa kazi za Mungu, usife moyo hata kwa vichache vile unavyofanya. Ni kuendelea kujishusha na kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ametuambia katika 1 Corinthians chapter 15 verse 58 kwamba tuimarike, tusitikisike, tukazidi sana kutenda kazi ya Bwana, maana taabu yetu sio bure katika Bwana. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, taabu yako sio bure katika Bwana. Bwana akutende mema, akupatie uwezo wa kuwa na imani, akupatie unyenyekevu, na mwishowe ufanye kazi ya Mungu pasipo kutarajia chochote, lakini kuna vitu vingi ambavyo Mungu atakupatia. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.